Nikamwambia lipo, ila hela ni fulani na fulani na fulani. Kwa hela ikawa ni 75 nakumbuka, 70 hivi kwenda, ila kurudi atafanyia fare kama 40 30.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia sawa, twendeni. Kwa sababu 200,000 ninayo.
Mm.
Sasa twendeni tu, haina shida.
Kabla hujaipata hiyo 70.
Kabla 70 sijaipata. Ila najua kabisa kule napewa 70. Kwa hiyo nikawa napigia tu kwamba nikitoa hapa hii kama 100 hivi 70,000 itarudi, kwa hiyo nitapata hasara lakini sio kubwa sana, lakini naamini naenda ku create tangazo.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule, kumbuka nimekaa sana pale kwenye tangazo.
Mm.
Nimekaa sana, nika create tangazo la kwanza, nikakaa nimekasirika. Yaani alioniita akawa kama ana pretend kama hakuna kitu kinachotokea. Unaona vizuri?
Mm.
Kama nimekasirika fulani. Kwa katika kwanza idea nikasema hapa sifanyi tangazo kubwa tena.
Mm.
Nikakata tamaa, nikamwambia hapana. Inawezekana tunapoteza hela. Alafu watu kama wanakuwa kama hawajui tunachokifanya. Kwa katika kufikiria nikapita katika Twitter ndo nikaikumbuka sasa hivi. Nikasema sawa, alafu hapa nikifanya hapa pabu hapa itakuwa noma.
Inaondoka.
Sawa, Sikuwaza kabisa kuondoka.
Yeah.
Nilifanya kwa hasira kabisa ile content.
Okay.
Nikarekodiwa pale nakumbuka.
Mm.
Akanirekodi mdogo wangu anaitwa Safe Talented pale, akanirekodi na kamera yake. Kanirekodi kitu. Baadaye akaniambia hii kali sana. Nikamwambia sawa, tulirekodi na nyingine, nirekodi na ya mwanajeshi. Baada ya hapo tukaondoka zetu. Kawa kama usiku hivi sasa. Tumetoka pale na bajaji kutoka sehemu tukaenda kukutana na dereva mbele huko.
Mm.
Tukapanda gari lake tukarudi Bagamoyo.
Okay.
Hela tumeishiwa. Vizuri. Imebaki hela ndogo sana.
Mm.
70,000 tumepewa.
Mm.
Kumbuka 70,000 yenyewe imeisha, nimenunua viatu laba.
Za kushutia.
I mean no, za kujibrand tu.
Hizi za kujibrand, ehe.
Alifahamu msanii mkubwa.
I see.
Kuna wale wanatembeza viatu wale wamepita hivi, viatu hiki, kaambia lete.
Uh-huh. Ukawaka. Mm.
Lete hapa.
Mm.
Nikachukua. Da, sasa nimerudi njaa inauma, akili imechoka. Kameramani nikamwambia sikiliza, nenda nyumbani ka edit hizo clip. Lakini ya kwanza kabisa edit ya Baba Nyumba, kwa sababu ilikuwa ni fupi sana, sekunde kama 28 hivi.
Mhm.
Kaambia edit hiyo chapu nilitumia usiku huu huu. Tunawapostia tangazo moja tu na hatutarudia tena kufanya tangazo hivi.
Mm.
Kaniambia sawa. Kafika nyumbani imefika saa 5 hivi saa 6. Tukalala. Asubuhi kweli akanitumia. Kunitumia mimi nikapandisha bwana Instagram.
Mhm.
Kaambia kalipandisha. Lakini nikawa nimenuna. Kwa hata katika tag yangu nakumbuka nimetag tu account yao, wala
Mm.
Kuandika caption yote.
sikuandika caption ndefu, Nimekasirika.
Mhm. Mm.
Yaani kama da nimekubali hivi jamani. Kweli baada ya dakika ngapi sio, I mean masaa mawili likabasti bwana.
Mm.
Nikakutana na comment ambazo sijawahi kuziona, unajua eh? Kasema kumbe kubwa hili. Nikapost na TikTok.
Mhm.
TikTok kweli baada ya masaa 4 ikafikisha kama laki ambayo sikuwahi kufikishaga.
Mhm.
Kasema hapana, hii kitu ni kubwa. Ikawa inaondoka mdogo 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 mdogo.
Mm.
Basi ya Simba kikaanza kuonekana.
Impact ikaanza kuonekana.
Nikamwambia wanangu sasa, basi ni content baba mwenye nyumba. Kweli kweli, ikatufai twendeni. Tukatafuta sehemu nyingine tena tukashoot tena tangazo hivi hivi. I mean sio tangazo. I mean clip
Clip
Clip content sasa.
tena content sababu mwenye nyumba.
sasa hiyo. Ehe.
Nikawa naenda nayo hivyo hivyo.
Mm.
Baadaye sasa mzee wangu akaniambia, kweli. Kama imeenda sasa hapo inaonekana kabisa wamekulipa hela nyingi. Nikamwambia kaka, baba, hajanipa chochote.
Mm.
Sijapigiwa hata simu. Kwa hiyo tulia tu. Lakini baba mwenye nyumba ikawa inaondoka. Baba nyumba ikawa inaondoka kabisa.
Kwa ilivyoondoka haikukuletea yeah.
Ilifungua deal sasa.
Kafungua milango mingi sana ambayo mzee wangu paka kimemkuta kifo nahisi amefurahi sana.
Mhm. Mhm.
Yaani yeye mwenyewe alikuwa anatumia Facebook, akawa anakutana sana clip zangu. Kwa akaniambia, bwana mbona unapostia sana huko?
Zinaenda viral. Mhm.
Umefanya vizuri sana. Nikamwambia sawa. Matangazo akawa yanakuja. Sasa matangazo mengine sasa ndo nikawa naekea roho mbaya. Shilingi ngapi? Naambia yani mimi kutoka huko kwanza kuja huko tu hela fulani.
Mm.
Sawa sawa. Yes, ndo nikaanza kuingiza hela.
Kwa hiyo pesa ikaanza kuingia kutokea hapo.
Hapo.
Kwa hiyo content zako nyingi we pesa unaipata kupitia matangazo zaidi.
Promotion.
Okay.
Oh yeah.